Mtaji ukawa ni changamoto kidogo. Baada ya hapo tukawafuata manispaa, walitusaidia pesa. Sasa utakapoingia ndani utakuta mzigo wa kutosha.
Good. Aha. Kwa hiyo marejesho mnatakiwa kurejesha lini?
Marejesho tunatakiwa kurejesha ndani ya miaka 2.
Mmeshaanza, mnatakiwa kuanza mwezi gani?
Tunatakiwa kuanza mwezi wa tulianza kurejesha mwezi wa 10. Naam, tunaendelea kurejesha.
Mnarejesha kila mwezi shilingi ngapi?
Awamu ya kwanza tulikuwa tukirejesha 864,000.
Okay.
Baada ya hapo kwenye huu mkopo wa pili tuliopewa tunatakiwa turejeshe 3,640,000 kama sikosei.
Kuanzia mwezi wa ngapi?
Kuanzia mwezi wa pili tunaweza.
Mtaweza?
Naam.
Haya, ngoja tuone. Kwa hiyo mmeshaanza kula na faida
Karibu sana.
Wameanza.
au bado?
Karibu sana. Hapa kwenye kiwanda chetu kuna changing room. Mfanyakazi wa ndani ya kiwanda hiki atakapotoka nyumbani lazima abadilishe mavazi yake ili aje kuanza kazi.
Okay.
Na mzigo unapotoka shambani, hatua ya kwanza unafikia hapa receiving chamber.
Kwa hiyo shambani wanaleta wananchi kutoka kule au mnaenda kuwafuata nyinyi?
Sisi tuna shamba letu na sisi tunatakiwa kuwafuata wafugaji wengine.
Wameshaanza, ndio naangalia value for money. Kwa wafugaji wangapi wanaanza mnanunua asali kutoka kwao?
Tumenunua kwa wafugaji wengi,
Wangapi?
wafugaji wa vikundi 34
Naona hiyo ndio tunaita tunahitaji.
Ndio.
Kwa tu document hiyo, naomba uje hapa, ndio hii tunataka kuiona kwamba hawa sasa wananunua asali kutoka kwa vikundi 34 vya wafugaji.
ambao
Sasa mtatuambia na vina watu wangapi ili tuonyeshe uwekezaji huu wa milioni 50 sio tu kwamba umewasaidia nyie watu 7, lakini nyuma yenu kuna watu wangapi?
watu
Na wanajua.
Ehe.
katika vikundi 34 wa wanachama waliopo ni 178.
Ehe. Safi sana. Safi sana. Sawa.
Kwa tutakapoitoa kwa wakulima ikafika hapa, baadaye tunakuja sasa kuna washing point ambayo mfanyakazi wa hapa ili kukidhi viwango na tukizingatia tunachakata ni chakula, lazima atanawa kabla ya kwenda kufanya kazi.
Okay.
Baada ya hapo kuna mtambo unaitwa hydraulic honey pressing. Huu mtambo ndo tumedhaminiwa na TAF.
Huu unafanyaje? Ni packaging au?
Hapana, huu unakamua asali iliyopo ndani ya masega na kuiweka kwenye mfumo wa kimiminika.
Okay.
Kuna chujio lipo, tunaweka ndoo tatu zinaingia za masega humu.
Okay.
Baada ya hapo tutasukuma mtambo wetu tena kurudisha kwenye mtambo. Kuna roki ili mtambo usitoke ndani ya mashine.
Okay. Unataka kuwasha?
Na
Usiwashe kwa sababu hamna kitu. Inatosha.
Nataka kuonyesha inavyoshuka.
Inashika.
Inashuka, inavyoshuka kukandamiza masega.
baada ya hapo kuna kitufe, una press itashuka chini, inakandamiza hayo masega.
Unaona inashuka inakandamiza masega.
Uzito wa tani ya hii mashine ni tani 30.
Sawa.
Kwa hiyo tani 30
Pressing kubwa.
Safi.
itakamua asali yote iliyopo ndani ya masega. Wakati huo koki ya huku itakuwa iko wazi.
Kwa masega yanatupwa.
Naam, hapana.
Yanatumika kwa ajili ya nini?
Hayo masega tunatumia kwa ajili ya kutengeneza nta, na nta hiyo inatumika tena kutengeneza mishumaa, sabuni, mafuta.
Safi sana.
Baada ya hapo tutatoka kwenye mtambo wetu huu ambao tumeshachuja asali yetu kutoka kwenye masega. Ili tujiridhishe asali ni safi kwa ajili ya matumizi, tutaipeleka tena asali kwenye mitambo mingine ambayo inachuja asali yetu.
Sawa. Sasa asali yenyewe ndio hii. Okay. That's nice. Sawa.
Mheshimiwa Waziri, hawa wameanza hapa kwa sababu ni wengi ni wanafunzi wetu wa chuo cha asali hapa, chuo cha nyuki. Kwa hiyo ni rahisi kwao kwenda na kurudi walivyoanza kujiorganize.
Okay.
It's just a walking distance kama
Sawa. Sawa.
yes.
Mheshimiwa, kwa kweli kama ulivyoona hichi kiwanda na kina capacity kubwa, lakini tuna kiwanda kingine Sikonge cha kuweza kuchakata karibu tani 2000 ambayo ndio tuna produce kwa mkoa mzima.
Yes. Okay.
Kwa maana tunataka kufanya kila jitihada kuongeza uzalishaji wa asali.
Sawa. Sawa.
Hebu leta na hiyo nani nyingine packaging. Mheshimiwa, hii tukipeleka watu waamini
Kama inatengenezwa hapa.
kama inatengenezwa hapa.
This is nice.
Ni vijana wadogo.
Sawa.
Mi labda sina maneno mengi.
Mheshimiwa Waziri, mwaka robo ya kwanza ya mwaka wa 21/22 Halmashauri ya Manispaa Tabora imetoa mikopo ya wanawake, vijana na walemavu milioni 273,500,000, wanawake wakiwa 38, vijana 8 na walemavu 8. Na hiyo Mheshimiwa Waziri ni baada ya kuzingatia agizo la Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia pamoja na maelekezo yako Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, namna ya kukopesha mikopo hii ya wanawake na vijana. Mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Sawa, mi kubwa nimefurahishwa na utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba hii mikopo ya kuwawezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu isiwe inatolewa kama hisani au fadhila, mikopo kiduchu kiduchu. Kwa hiyo nimefurahi leo kuona manispaa ya Tabora imetekeleza kwa vitendo agizo la Rais, badala ya kutoa mikopo ya milioni mbili mbili kwenye hii kikundi cha Miombo wamewapa milioni 50. Na mnaiona maelekezo, logic ya maelekezo ya Rais Samia yalikuwa nini? Kwamba milioni 50 hawa vijana kila nani?
Miombo.
Miombo wameweza kuanzisha kiwanda cha kuchakata mazao ya asali au asali, na nyuma yao wana vikundi vya wafuga nyuki 34 ambavyo vina watu 100. Kwa hii mikopo, maelekezo nchi nzima kwa wakurugenzi, tunataka katika kila shilingi 100 ya mikopo ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, katika kila shilingi 100, shilingi 60 zielekezwe kwenye mikopo yenye tija ambayo itaongeza uzalishaji, itaongeza ajira, lakini pia italeta ufanisi kwa vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nimefurahi kuona hawa wamepewa milioni 50 na wenyewe mmewasikia kwamba nyuma yao wananunua asali, wamepata, ina maana wamewapa watu soko, watu
178.
178. Kwa hiyo nipongeze sana mkurugenzi, hongera, mkuu wa wilaya hongera, watendaji, lakini bwana, ndugu zangu nyie wa Miombo, hela mrudishe, kwa sababu historia inavyoonekana vijana hawarudishi mikopo, kina mama ndio wanarudisha mikopo, lakini vijana hawarudishi mikopo. Kwa hiyo mmepewa mkopo huu na mkopo hauna riba hata shilingi moja. Kama umepewa milioni 50 utarudisha milioni 50. Basi mfanye marejesho, sio mwenze kutoleta marejesho, ili vijana wengine na nyie wapate, si ndio maana yake? Haya.